Baba.
Kwanza bwana, niwapongeze viongozi wa Yanga na benchi zima na management zima pamoja na kikosi kizima cha Yanga.
Nabi, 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 Nabi.
Kwa sababu gani ujue?
Ndio.
Haiwezekani ucheze mechi siku ya Jumatano. Pale wapi ilikuwa nchi gani ile? Hebu nikumbusheni kwanza. Ilikuwa nchi gani tulienda kucheza tu?
Tunisia.
Ilikuwa Tunisia. Haiwezekani ucheze mechi Tunisia tena ya kimataifa, unapeperusha bendera ya nchi. Unaondoka siku ya Alhamisi kurejea Dar es Salaam. Unafika siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa Dar es Salaam. Siku ya Ijumaa hiyo hiyo hamna cha kwenda Kariakoo wala Mbezi wala Mlandizi. Hapo hapo unabadilisha ndege. Yaani unatoka Terminal 4 unaingia Terminal 2, unaokota pipa unaenda kuchungulia Mwanza. Bwana unaenda Mwanza. Unapumzika siku moja, yani unalala ubavu kidogo tu, mwisho wa siku Jumapili hapa mechi.
Kumekucha.
Alafu katika mechi hiyo hiyo bwana tuna miezi si chini ya 8. Hakuna cha mvua, ukame, visima vimekauka.
Kabisa.
Lakini cha ajabu mimi nimekaa kwenye video na kuja kushangaa uwanja wa kupanda mapapai, yani uwanja umejaa tope. Yani ushawahi kucheza ule mpira wa makaratasi? Yani ukiupiga ule mpira wa makaratasi hata futi moja uendi. Ndio uwanja ule, lakini unaona vijana wamepambana, mwisho wa siku wamepata ushindi, na sisi tulikuwa tunahitaji siku ya leo sio magoli mengi, bado tulikuwa tunahitaji ni pointi 3 na pointi 3 tumewini. Wale Kagera Sugar ujue bwana akili zao sijui fupi, sijui ndio walivyoambiwa na wale watoto wa Mudi. Haiwezekani. Yani wao walichokwenda pale walikuwa wanataka waangalie watu watatu tu. Walikuwa wanataka muangalie AZIZ KI, wataka wamkabe Fiston Mayele, wataka wamkabe FEISAL. Walijua hawa ndio moto, ndio wafungaji.
Ndio.
Mwisho wa siku sasa alokuja kuwaua mama. Eh bwana, mtoto huyo alotoka huko kikosi B huko. Eh bwana, unaweza kumuita Clement. Eh bwana, kile kichwa ushawahi kukutana na mbuzi ambaye hana, ushawahi kukutana na mbuzi ambaye hana mapembe? Eh bwana, kile kichwa yule bwana mdogo alivyojitwisha misili ya mbuzi.
Ni cha milioni ngapi?
Eh bwana, yule dogo ni hatari. Mimi nimekuambia, yani kile kichwa kama yule Clement angeukosa ule mpira akaenda akakutana yule golikipa Kagera bwana, sasa hivi marehemu yule.
Kichwa kile cha milioni ngapi?
Maana kile kichwa alichokigonga yule bwana mdogo.
Marehemu. Marehemu.
Eh bwana, lile goli kwanza ukienda benki sasa hivi unapata pesa bila basi kutaja hata jina lako, ukionyesha goli la Clement bwana unapata mkopo moja kwa moja.
Hamna shida.
Unaona bwana? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kwanza sasa hivi yani kumbe sasa hivi nimekubali sasa hivi. Kumbe tunaweza kusafiri hata sasa hivi tukacheza mechi. Kwa hiyo tunawaambia TFF tupangie mechi nyingine hata kesho tunacheza. Au vipi jamani?
Ndio.
Hata kesho. Kwa sababu gani ujue? Eh bwana, hebu angalia kwanza. Wenzetu wale kikosekana chama biashara ishaisha, lakini sisi unaona pale hata walikuwa wanamtegemea labda AZIZ KI aje kuoa Kagera Sugar, yani AZIZ KI kula wala hata kwenda kiushindi bado tumepata.
Amesha.
Eh bwana, kwanza hebu ona kwanza wenzetu wale.
Likizo.
Angalia mechi walocheza na wale nani, anakamata nafasi ya mwisho Kagera Sugar. Yani sasa na embe loning'inia kwenye mwembe.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku kapelekwa pira la kimbea mbea pale. Unaambiwa simbilisi jana ulimi huu mpaka unaburuta chini.
Huo.
Ndio anakuja kupata kigoli cha jioni kile. Mtoto ambaye anakamata nafasi ya mwisho, lakini mimi nimecheza na mtu ambaye yupo kama nafasi ya 4 ya 5 hivi. Lakini unaona ni jinsi gani kwamba pamoja ni jinsi nilivyokuwa nimechoka, lakini nimempelekea pira la kimataifa.
Ulichoka. Kweli kweli.
Unaona bwana, mimi unajua mnapeperusha bendera ya nchi bwana. Na ndio maana unakuta hata mwenzangu alivyofuzu klabu bingwa, hata Mama Samia ameshindwa hata kuwapongeza, alijua kabisa bendera ya taifa hiyo haipo sehemu salama. Hivyo chukue bendera ya taifa, uchukue na bendera ya wale simbilisi. Watu wanaweza akasema hawa, yani ukiona ukichukua bendera ya taifa, alafu ukachukua na bendera ya watoto wa Mudi, yani ukiwa unakwenda hivi wale wengine wale wanaweza akasema labda Tanzania wamekwenda zimamoto, unaona bana, kwa sababu lile gari la Simba tu, yani unaweza ukasema gari la zimamoto jinsi lilivyokuwa jekundu, unaona bana. Sasa Mama Samia alivyoona Yanga akafuzu kule nani Tunisia, Mama Samia hakuchelewa nusu saa ile ile ilivyopostiwa Yanga yatinga nani makundi, Mama Samia kakaa kwenye chombo cha habari akatangaza, akasema nashukuru wananchi mmeingia kwenye makundi, sasa bendera yangu ya taifa itapeperushwa vyema na bendera yetu ya taifa sasa iko sehemu salama. Unaona, unajua katika upeperushaji wa nchi hii, unajua kuna mambo mawili hapa. Kuna mpeperusha bendera ya taifa na kuna mrushaji wa bendera ya taifa. Mimi napeperusha bendera ya taifa. Unajua bendera ya taifa nitakuwa isimamisha kwenye mlingoti alafu ipepee namna hii. Pa. Lakini mrushaji bendera ya taifa anairusha nyuma ya bati. Sasa kule anaweza kakota watoto akaondoka nayo. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba hapa kuna wapeperusha bendera na mrusha bendera. Unaona bana? Kwa lakini kwa sababu tumeingia sisi timu ya wananchi, kwa bendera ya taifa iko sehemu salama. Na ndio maana hata tulivyofunzwa kule Putin ameputin, thank you, thank you. Dar es Salaam, Putin ameipongeza Yanga, thank you, thank you very much da Yanga Africans.
Putin. Dale Tanzania.
Unaona bana? Lakini wale Wala taja pongezwa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba bendera ya taifa, na ndio maana sasa hivi tunasubiria tunasubiria tupangwe na nani. Na nimewasikia Kafu jana sio anasema kwamba hii Yanga hii ukitafuta sare nyumbani kwao huku huku nyumbani kwako anakugudua, unaona bana. Kwa hiyo vilabu vingi sasa hivi nasema hii Yanga tunavyokwenda kukutana nao itabidi twende kutafuta matokeo, tusiende kulala lala. La sivyo atakuja kutuzalisha mbele ya wazazi, ndio tunaona tulichomzalilisha ule bwana, unaona bana. Mpaka sasa hivi ninavyokueleza, rais wa ile timu ile Afrikeni kajiuzuru, yani benchi zima lile la Afrikeni wamejiuzuru. Kwa unaona mwanzo kafuzu kimakundi, hakuna wachezaji waliopagaraganyika kwenye timu ile ambayo waliofuzu wale waliocheza nao Simbilisi wale.
Bwana. Ah.
Hakuna mabenchi yote yamekamilika pale, hakuna waliofukuzana pale. Lakini unaona Yanga alivyoingia makundi kumtoa yule Mwarabu, bwana, benchi zima pamoja na rais wao wote wamepagaraganyika, unaona bana.
Wote. Bwana.
Kwa watu wapongeze wachezaji wetu. Kwanza sasa hivi tunataka tuangalie, maana kafu nimesema kwamba Yanga sasa hivi ndio kwa isipangwe na hao Waarabu wa kawaida kawaida na nani. Sasa hivi nasikia anaweza katupanga na Manchester, Arsenal, Real Madrid. Hey, kwa sababu gani?
Kweli kabisa tunapiga. Bwana hivi
Kwa sababu gani? Unajua siku wakati tunacheza ule mpira kuna shehe mmoja aliongea pale uwanjani, yani wachezaji wale, maana wale wanaitwa mashehe.
ndio. Ndio. Mashehe.
Wewe wakawa wanaambizana, shehe, mbona hii Yanga sio ile tuliocheza nayo sema hii ni Real Madrid shehe. Mbona anapiga pasi wewe unaona? Kwa hiyo ni jinsi gani sisi tupige vigoli vya kubutua butua, unaona bana? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hata AZIZ KI sasa hivi unaona yupo kwenye timu yake ya taifa kule.
Ndio.
Sasa waulize hawa watoto wa Mudi, nani kaenda kwenye timu ya taifa? Baba ule mshufi wa AZIZ Ki hata kaenda kwenye timu ya taifa.
Aziz Ki ameenda kwa taifa ya timu yake.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba wale watoto wale ambao watoto wa Mudi, nani yupo kwenye timu ya taifa?
Aziz Ki ameenda.
Wote tunaona wako hapa hapa tu. Unaona bana. Kwa hiyo tunamwacha AZIZ KI atumikie timu yake ya taifa, akirudi aje mwingine. Kwa hiyo tunaomba TFF. Hata sasa tunaweza tukapanda ndege pale Mwanza tukaja tukateremka hapa kama mida saa 12 jioni, hata kesho alfajiri, yani tunafika Dar es Salaam, tuende hata hotelini tunanyosha moja kwa moja uwanjani na linapigwa mbungi na kushinda tunashinda.
Ndio kesho tunacheza. Tunafunga.
Unaona bana. Wao walitaka tuharibu unbeaten kwamba mechi ya 46 tujapoteza. Kwa hiyo wametuwekea ratiba ngumu ili tuweze kupoteza sasa pale Mwanza. Lakini sasa wameshuhudia watu wameteremka jana, leo wameshinda pointi 3. Yani Kagera mwenyewe haamini macho yake kwao. Pale tulikwenda kwanza, tulikwenda uwanjani pale, sasa hivi kuna matokeo mawili pale. Unajua pale tumekwenda kila mmoja, yani Kagera alifuata mapato mlangoni, mimi nimefuata pointi 3. Kwa hiyo nimemwachia hela zake kule, kwa hiyo mimi nimetoka na pointi zangu Dar es Salaam.
Sasa
Unaona bana. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sisi tuko bie, tuko vizuri, unaona bana. Sasa huku kwenye ligi huku sijui yule mwenzangu yuko si nafasi ya ngapi, sijui nishamtungunyua, unaona bana.
Ile penalti rafiki yangu, ile penalti ile. Tuongee ukweli. Hebu umeionaje?
Kwanza naomba viongozi wa Yanga siku wanavyorudi watupostie mapema. Yanga anateremka muda gani na saa ngapi?
Ndio.
Maana do baba, ile penalti ile angekuwa Manula angedaka sasa hivi yuko Muhimbili.
Asige daka, asige daka.
Lakini unaona ni jinsi gani, unaona jinsi gani kwamba Diarra ameipangua ile penalti lakini bado kasimama wima.
Asige daka.
Yani pale sasa, yani yule jamaa yule namfananisha na mbuyu. Unajua mbuyu watu kaenda kausukume kautikisiki.
Au tikisika.
Unaona bana? Kona la jinsi gani kwamba sisi tunajua sasa hivi yani hata TFF wenyewe kwa jinsi walivyoiangalia kwamba tunaweza tukasafiri siku ya leo na kesho tukashinda mechi. Sasa hivi anasema Yanga kama mmeweza tena, tumeteremka jana leo mmeshinda, njoo mchukue kombe lenu, maana tulikuwa tunategemea mmesafiri jana mfungue leo, lakini bado mmeshinda. Nyinyi Yanga njoo mchukue kombe lenu bwana.
Tungeenda tungechukua.
TFF ashaposti huko, njoo mchukue kombe lenu. Sasa kuwafunga tena hakuna.
Hamna.
Sasa tunagia ratiba gani ngumu? Maana moja kati
Yo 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 yo.
maana kati ya moja ya ratiba ngumu ilikuwa hii hapa, unaona. Sasa ratiba ngumu ishapita, sasa nataka ratiba gani sasa?
Bwana.
Sasa.